Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo, na tunaanza na hii taarifa ambapo mtazamaji, kumekuwa na maandamano katika kaunti ya Kitui na vilevile hapa jijini Nairobi kuhusiana na maswala ya makaa ya mawe ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo coal. Na mtazamaji, basi tunaungana naye Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu, shirika la Haki Afrika. Siku ya leo tuweze kuzungumzia hili, manake mojawapo wa sehemu ambazo zimeathirika zaidi na hili swala ni kaunti ya Lamu na kaunti ya Kitui. Nasema sasa, karibu sana Bwana Hussein kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Hebu tueleze, kumekuwa na maandamano katika kaunti ya Kitui, tumeona Lamu na vilevile kuna hapa sasa katika kaunti ya Nairobi siku ya leo. Labda ni kwa nini haya maandamano yanafanyika haswa kuhusiana na haya makaa ya mawe?
Naam, asante sana Bwana Wambua na KTN kwa fursa hii kwetu sisi kama vuguvugu la Decolonize kuzungumzia swala hili. Maandamano ambayo yamefanyika kule Lamu na Kitui na hasa hapa Nairobi ni kuonesha hasira zetu kama wananchi kuhusu mradi huu wa makaa ya mawe ambao unapendekezwa na serikali ya Kenya. Kusema kweli, Bwana Wambua, ni jambo la kusikitisha sana na ni ukiritimba wa hali ya juu kuona kwamba serikali imeandaa sherehe za kuadhimisha siku ya mazingira duniani, lakini wakati huo huo serikali hiyo hiyo ndiyo inayofadhili na kupendekeza mradi huu wa mawe ya makaa ambao utakuwa na madhara makubwa sana katika mazingira yetu hapa Kenya. Na sisi leo tulikuja pamoja kama Decolonize pamoja na mashirika yote ambayo yanahusika na masala ya mazingira kusema kwa sauti moja na kwa kauli moja kwamba tunapinga mradi wa makaa ya mawe kwa sababu madhara yake ni makubwa sana na huenda yakatuletea sisi hasara, sio tu sehemu za Lamu na Kitui ambapo miradi hii imekuwa ikiendelezwa, lakini kwa nchi nzima yetu sisi kama Kenya. Na tunasema kwamba hadi hivi sasa kuna njia nyingi ambazo tunaweza kupendekeza za kuleta umeme ama kuleta nguvu za kila aina, lakini huu mradi wa coal tumeupinga na tunaukataa pakubwa na kikamilifu.
Na Bwana Khalid, labda unaweza mueleza mtazamaji, manake sasa hivi anatazama na labda angependa kujua ni zipi hatari za uchimbaji wa makaa ya mawe ama coal. Kama ulivyotaja ni kuwa kuna athari nyingi zaidi, lakini labda unaweza kuzitaja ni zipi ambazo zinaweza patikana.
Naam, kwanza kabisa tukumbuke kwamba katika sehemu zote ambapo miradi hii imependekezwa dunia nzima, zile athari zimekuwa za wazi kabisa, na utafiti ambao umefanywa pamoja na vuguvugu letu la Decolonize na wengineo wengi umeonyesha wazi kwamba hizi athari ni kubwa kabisa. Kwanza tukiangalia athari za kiafya, tutapata kuona kwamba mradi wa mawe ya makaa huathiri hasa afya ya wakazi wa maeneo ambapo mradi ule unapendekezwa. Maradhi kama vile ya kifua kikuu, maradhi kama vile ya asma na vile vile katika kwa mfano maeneo kama ya Afrika Kusini tumeona vile athari hii imepeleka pakubwa kwa watoto kuzaliwa kabla ya muda wake, na sio tu kuzaliwa kabla ya muda wake, lakini kuwa na athari za kuwa na deformity, yaani watoto wanazaliwa wakiwa na upungufu fulani. Kwa hivyo tunasema hii kwamba kwanza ni athari ya kwanza. Vile vile ukiangalia kwa upande wa Kitui kwa mfano, ambapo madini haya yatakuwa yakichimbwa, yale madini yanapochanganywa na yale maji ama yale maji ya ile sehemu, ile mvua ambayo itapatikana na yale maji yakiwa yatakuwa infected, yataleta athari kubwa sana. Huwa ni sumu ambayo inaweza kuaffect jamii yote katika yale maeneo. Vile vile tukiangalia tunaona kwamba ile residue ambayo itatokamana na ile factory ambapo itakuwa inafanya shughuli zake, tumeona itaingia katika Bahari Hindi. Na Bahari Hindi tunajua kwamba ni marine life ambayo wakazi wengi wa pwani na Walamu hasa huwa wanajikimu kimaisha. Kwa hivyo ile sumu pale itakapoingia katika bahari itaweza kumaliza kabisa marine life yote katika maeneo kama yale. Na tunavyofahamu Lamu hasa ni UNESCO Heritage Town. Iliweza kupitishwa tangu mwaka wa 2001 kwamba haya ni maeneo na ni makavazi ambayo yanafaa kudumishwa, ni sehemu ambayo inafaa kuangaliwa kiundani kabisa. Haya yote yatakuwa yanaweza kuletwa mwisho ikiwa tutakubali mradi huu kuendelea, na hivi tunavyofanya hivi sasa kwa maeneo ya Kitui na Lamu ni athari kubwa sana. Na athari yake sio tu kwamba itakuwa Kitui na Lamu, lakini inafika umbali mkubwa sana. Kwa mfano, pwani yote itakuwa inaathirika na yale mazingira yakiwa yatakubaliwa ule moshi, kwa sababu ukitoka katika zile tunazoziita chimney, utakapokwenda kutulia ambapo ni umbali wa kilomita hasa 100, 200, 300, tunaweza kuona ile athari itafika hadi paka Mtito wa Ndei, itafika maeneo hadi ya Garissa, Mombasa, Kwale na kwengineko. Ndio kwa maana leo tumekuja pamoja, jamii nzima ya Wakenya, kusema kwa sauti moja kwamba sisi tunapinga huu mradi wa makaa ya mawe na tunapinga kabisa kwa sababu ni athari kwa afya yetu na kwa maendeleo yetu kwa nchi kama Kenya.
Na Bwana Khalid, pia labda Mkenya huenda akasema hivi kwamba baadhi ya hii mipango, manake kulikuwa na mpango kwanza kabisa ambao ulikuwa umewekwa wa kuweza kuunda kituo cha kuchimba haya makaa ya mawe katika kaunti ya Lamu kwa dhamani ya shilingi bilioni 200. Labda mtu huenda akasema kuwa ni mpango ambao utaweza kuleta kazi kwa vijana na kumaliza lile janga la vijana kujihusisha na makundi haramu humu nchini. Labda ungesemaje kuhusiana na hilo swala?
Naam, hilo ni swala ambalo wale wanaopendekeza mradi huu hupenda sana kulileta ili watu waweze kuangalia mradi huu kwa njia nyingine. Lakini tukumbuke kwamba hasara itakayotokamana ni kubwa zaidi kuliko ule ufadhili ama ile investment itakayofanywa. Ukiangalia kwa mfano masala ya afya, ikiwa leo tunaona kwamba huenda tukawa na almost about 100 premature births kila mwaka, je, tunaweza kujua hii athari tukipima kifedha itakuwa ni hasara ya aina gani? Tukiangalia fedha ambazo zitatumika katika kutibu magonjwa yatakayotokamana na mradi huu, vifua vikuu na vinginevyo, tutaona kwamba ile hasara itakuwa kubwa zaidi. Kando na hayo, tukumbuke kwamba mradi huu si mradi peke yake ambao unaweza kuleta yale mazao yanayotakaniwa na nchi ya Kenya. Tuko na miradi mingine mingi ambayo yanaweza kufanyika na kuwa hata na manufaa zaidi kuliko mradi huu. Ukiangalia kwa mfano Kenya, tuko na solar energy, tuko na geothermal, tuko na mambo mengine kama vile wind power energy. Hizi zote zinaweza kutumika kwa kiwango hata pengine cha chini zaidi na tukaweza kupata manufaa zaidi kutokamana na miradi kama hii. Lakini leo hatuelewi kwa nini serikali yetu ikaamua kufanya mradi huu ambao utakuwa na madhara makubwa sana katika mazingira na afya ya Wakenya badala ya kushikamana na ulimwengu. Kila mahali ulimwenguni watu wanaachana na masala ya makaa ya mawe. Kila mtu anajaribu kutumia zile tunasema renewable energy ili kuleta manufaa na kuleta maendeleo zaidi. Lakini hatuelewi kwa nini nchi yetu ikaamua huu mradi wakati huu kuweza kuufanya ili hali uko na madhara makubwa sana kwetu sisi kama jamii.
Na Bwana Khalid, pia kumekuwa na kesi ambayo imekuwa mahakamani na hasa ilipelekwa na Bwana Okiya Omtatah, mwana mikakati, na alitaka kuwa hii kampuni ya bilioni 200 ambayo inajengwa katika kaunti ya Lamu iweze kusimamishwa, lakini mahakama basi ikasita kutoa uamuzi huo na ikasema kwamba haitofanya kama vile Okiya Omtatah na wengine walikuwa wanataka. Labda baada ya hapo, juhudi zipi zingine ambazo mnaanza kuchukua sasa kuhakikisha kwamba miradi kama hii haitaendelea? Manake kama ulivyotaja ni kuwa ina athari kubwa zaidi.
Naam, Wambua, ni hatua kama hizo za koti ambazo hasa zimetupelekea sisi kuona kwamba hakuna watu wanaoelewa athari hii ya mradi kama huu. Nafikiri hadi hivi sasa elimu kwa raia, elimu hasa kwa viongozi wa serikali bado haijaweza kufika. Ndio kwa maana tumeandaa leo hii haya maandamano ili kuwaelimisha wale washikadau na hasa wananchi kwa jumla kuhusu madhara haya. Tuna imani kama koti ingekuwa inaelewa kikamilifu zile athari ama zile hasara ambazo sisi kama nchi tutapata kutokamana na mradi kama huu, basi uamuzi kama ule haungetolewa. Tuna imani kwamba ikiwa serikali ingeelewa pakubwa zile athari ambazo zinatokamana na mradi kama huu, hakuna yoyote angethubutu kukaribia swala kama hili la makaa ya mawe. Tujue kwamba sisi kama nchi tumeweka sahihi katika mikataba ya kimataifa kwamba tutajaribu na tutatembea pamoja na dunia nzima kupunguza madhara katika environment yetu. Leo hii sisi kama nchi ndio tunapendekeza mradi ambao nchi zote hivi sasa wako katika bidii za kupunguza na kuuondoa kabisa. Kwa hivyo ukiangalia tunaona kwamba hakuna ufahamu mzuri kuhusu mradi huu, na tunataka wananchi waelewe kwamba mradi huu ni mradi utakaotuletea sisi hasara kubwa sana. Mabilioni ya mapesa yatapotea kwa sababu ikiwa huu mradi hautasimamiwa na kuondolewa kabisa, itakuwa ni hasara kwetu sisi.
Na pia umeweza kutaja hili swala la mazingira, ikiwa leo ni tunaadhimisha siku ya mazingira kote duniani ama ulimwenguni, labda unahisi kuwa kuna kutozingatia masuala kama haya ya kuweza kuhifadhi mazingira wakati wanapendekeza kwamba haya mawe ya makaa yaweze kuchimbwa humu nchini?
Naam, kama nilivyokuelezea ndugu yangu ni kwamba katiba imezungumzia wazi kabisa kwamba kila Mkenya ana haki ya mazingira ambayo ni mazingira safi, ni mazingira ambayo itaweza kumnufaisha yeye kama mwananchi. Na katiba imetuelezea kwamba serikali mahali popote pale walipo wana jukumu la kuhakikisha kwamba zile haki zilizomo katika katiba hiyo zimeweza kusongezwa mbele na Wakenya waweze kuzitumia kwa njia ambayo itawaletea wao manufaa. Kwa hivyo kwanza kabisa tujue mradi huu unaenda kinyume na katiba. Haufuatilii zile taratibu ambazo katiba yetu ya Kenya inajaribu kusukuma mbele. Ya pili, mradi huu utawapelekea Wakenya kuingia katika hasara kifedha, kwa sababu pesa ambazo zitakazotumika katika mradi huu ni pesa ambazo zitaleta hasara kwa mwananchi mwenyewe. Ukiangalia masala ya kiafya, ukiangalia mazingira kama vile nimezungumzia masala ya bahari na marine life na samaki, watu wa Lamu wanajikimu kimaisha pakubwa sana kutokamana na uvuvi. Leo hii ule uvuvi ukiwa utaondolewa, inamaanisha kwamba hawatakuwa na njia yoyote ya kujikimu kimaisha. Kwa nini hatuwafikirii wao? Wanasema kwamba kazi zitapatikana, lakini kazi hizi tunajua haziwezi kutosheleza mamilioni ya watu ambao wanafanya kazi ama wanajikimu kwa kupitia uvuvi. Vile vile tunasema kama Decolonize Movement kwamba NEMA walifanya makosa. Hii ni National Environment Management Agency, walifanya makosa kwa sababu walipokuja kufanya utafiti kuhusu mradi huu hawakuwahusisha wananchi. Na wananchi wamekuwa wakizungumza wakilalamika, lakini sauti zao hazisikiki. Hivi sasa kuna ndugu zetu wawili ambao wameshikwa na kufunguliwa mashtaka kwa sababu ya kuandamana. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki na hatuwezi kuwa sisi kila siku tunaendelea kunyanyaswa ili hali sisi tuko katika bidii za kutetea haki zetu za kimazingira. Ndio kwa maana tunasema leo hii hatutaki coal, coal inaua, coal ni sumu, na kama wananchi wa Kenya tunataka kutuma ujumbe huu kwa serikali yetu, hasa kwa rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta. Tunamwambia mradi huu aweze kuusitisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni mradi utakaotuletea sisi hasara, ni mradi ambao utakaotuletea sisi mazingira yetu kuharibika pakubwa sana.
Naam, asante sana Hussein Khalid. Mtazamaji, huyu hapo ni mkurugenzi mkuu wa shirika hili la Haki Afrika, na amesema kuwa kama taifa basi tunakataa matumizi ya coal ama makaa ya mawe, na hapo ndipo tunamaliza mdahalo wetu siku ya leo naye kuhusiana na hili swala. Hebu sasa mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja hadi mahakamani kule Milimani ambapo sasa hakimu mkuu Douglas Ogoti anatoa hukumu kuhusiana na wale washukiwa wa NYS kupotea kwa bilioni 9 katika shirika hilo la huduma kwa vijana, iwapo watapata dhamana ama watafungwa. Mtazamaji, hebu tuwasikize.
49(1) of the Constitution and notwithstanding Section 123, in making a decision on bail and bond, the court shall have regard to all the relevant circumstances, in particular A, the nature or seriousness of the offense. According to the Collins English Dictionary, 12th edition of 2014, published by Harper Collins Publishers, an economic crime is an action that is deemed injurious to the public welfare and is legally prohibited.
Counsel for the defense dissuaded the court not to take judicial notice of the fact that the media is awash with reports of economic crimes in the recent past, as was submitted by the prosecution. In the case of Nimmagadda Prasad versus CBI, delivered on 9th May 2013, the Supreme Court of India observed, unfortunately, in the last few years, the country has been seeing an alarming rise in white crimes, which has affected the fiber of the country's economic structure. Incontrovertibility, economic offenses have serious repercussions on the development of the country as a whole, considering a request for the prosecution for adducing additional evidence inter alia observed as under. The entire community is aggrieved if the economic offenders who ruin the economy of the state are not brought to book. A murder may be committed in the heat of the moment upon passions being aroused. An economic offense is committed with cool calculation and deliberately designed with an eye on personal profit, regardless of the consequence of the community. A disregard for the interest of the community can be manifested only at the cost of forfeiting the trust and faith of the community in the system administering justice in an even hindered manner without fear of criticism from quarters which view white-collar crimes with a permissive eye and mindful of the damage done to the national economy and national interest. Economic offenses constitute a class and apart. Economic offenses constitute a class apart, and they need to be visited with a different approach in the matter of bail. The economic offense having deep-rooted conspiracies involving huge, huge loss of public funds needs to be viewed seriously and considered as grave offenses affecting the economy of the country as a whole, and thereby posing serious threats to the financial health of the country and, in my opinion and finding, which can lead to anarchy, threat to peace, and threat to national security. In Nehru Yadav versus State of UP and another, criminal appeal number 28, 20, number 25 of 87, Deepak Misra J, while making pronouncements in Ram Govind Ubadhnoi, that one I can't pronounce, versus Sudarshan Singh, 2002 Supreme Court 598. The court observed that grant of bail, though discretionary in nature, yet such exercise cannot be arbitrary, capricious, and injudicious, for the heinous nature of the crime warrants more caution and there is greater change of rejection of bail, though, however, dependent on the factual matrix of the matter. When an individual behaves in a disharmonious manner, ushering in disorderly things which the community disapproves, the legal consequences are bound to follow. At this stage, the cause has a duty. It cannot abandon its sacrosanct obligation and pass an order at its own whim or caprice. In Republic versus Milton Kabulita and six others, 2011 E. Kenya Laws, Emkule J. made the following observations while relying on the Nigerian case of Alhaji Muhammad Dubuko Asaru versus Federal Republic of Nigeria, Supreme Court of Nigeria, number 2008 of 2016. Cited with approval of Ibrahim J. in the case of Mombasa High Court Criminal number 26 of 2008, Republic versus Danson Mugunya and another. The criteria in those cases is not exhaustive. The basic consideration in granting bail is whether the accused will attend court once granted bail. The burden whether or not the accused should be granted bail lies upon the prosecution, and the prosecution must be.
Na mtazamaji, jaji ama hakimu mkuu Douglas Ogoti pale akitoa ama akiusoma uamuzi kuhusiana na wale washukiwa wapatao 20 hivi wa NYS waliofikishwa Mahakamani kwa tuhuma za wizi wa bilioni 468 kati ya zile bilioni 9 ambazo zinadaiwa kupotea katika shirika la huduma kwa vijana NYS. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipata kikamilifu mida ya saa 12, saa 1 hadi saa 3 kwenye taarifa zetu zifuatazo hapa kwenye KTN News. Na basi hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za KTN, Mbiu ya KTN mtazamaji siku ya leo. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo, pamoja pia na wale ambao wamefanikisha hizi taarifa siku ya leo. Mie jina langu Nicholas Wambua, hadi hapo kesho saa 5 kwenye taarifa za leo mashinani, na kutakia jioni njema. Lakini kuanzia mida ya saa 11 kamili utakuwa naye Hassan Juma kwenye Zilizala Viwanjani, na mwana yuko tayari ameanza kujipamba ili kuja kuletea taarifa za michezo. Mtazamaji, kuwa na jioni njema.